Dam dam ndima ndimani wazee wa Tanga hawa. Umeona? Na wakati anazungumza hapa, yaani Simba nisikilize mzee,
Maana nakuona Simba sasa lipo. Haizi kwa Coast ya fana hii.
Onyesha ya kwako ya Yanga.
sisi Waislamu kuna mke na mchepuko.
Onyesha ya kwako.
Sasa huyu mzee, hii Simba ni mke wake wa ndoa. Alafu Coastal ndo kamchepuko.
Wale mzee lazima apate furaha.
Yaani mzee, timu yote itaishinda leo. Tarehe 8. Yaani tarehe 8.
Sikiliza nikwambie, tulia tulia. Mimi sikiliza, utulize. Ni hivi, mpira sio dufu kama watu wote ni watu wamoja. Mpira sio dufu. Dufu unaweza kukuta kabila hii, lakini mpira ni burudani. Mimi kweli natoka Tanga, lakini ni mpenzi wa Simba.
Msaliti.
Sio msaliti, anataka
Coast ni ya nyumbani.
watu wote wa nyumba wa Tanga wawe Coast, hamna hilo jambo.
Kuna mtu mwingine mtu wa Tanga lakini anapenda Yanga.
Yanga. Pale pale Tanga kuna matawi ya Coast ya Yanga 47.
Umeona? Hapo.
Kwa nini?
Kwa sababu wa Tanga wanapenda Yanga.
Kupenda Yanga.
Wanapenda Coast pia.
Usinilazimishe kupenda pilau ukanipikia miogo.
Hoja yako haina nguvu tena, tuendelee mbele.
Hoja yangu kwa sababu gani?
Mzee anamaanisha wewe unatoka Arusha.
Kwanza una
Arusha si kuna timu? Mbona unapenda Yanga Dar es Salaam?
Sasa Arusha, hem niambie.
Vijana wako wapi? Dar es Salaam na Arusha mna timu zenu, si mnazo? Mbuni si ipo hapa. Mbona hujavaa jezi ya Mbuni?
Ligi kuu.
Kupenda sio lazima ligi kuu.
Mimi nipende kuambia kitu kimoja.
Niambie.
Ndio maana nakwambia huyu mzee leo matokeo yote yatatokea hapa. Yeye hana huzuni, atarudi nyumbani, ataiwakilisha nyumbani, lakini Simba pia akishinda anajua anaendelea kutusogelea kwenye pointi. Kwani sasa hivi tuko kileleni pointi 58, goli 46.
Umecheza mechi ngapi? Umecheza mechi ngapi?
Tumecheza mechi 21.
Game ngapi?
Viporo viwili.
Umecheza game ngapi?
Huyu bwana akicheza mechi ya leo, ambakiza kiporo hiki cha wana Dodoma Jiji, wazee wa waini.
Moya.
Tena hao mimi naogopa.
Familia hiyo.
Hawa Simba mimi naogopa sana. Alafu mzunguko wa kwanza sasa.
Kwa kwanza sasa.
Mzunguko wa kwanza wa Simba na Yanga. Siki bwana lidondoka pale getini. Maombi.
Sikiliza.
Nukuu hilo.
Wewe mwananchi.
Nataka niondoke hapa nikafanya shughuli za kijamii. Wewe jina lako nani?
Bana, mimi kwa majina naitwa Tumaini Mboya. Mimi ni afisa mhamasishaji wa Simba mkoa wa Arusha. Na nasimama hapa kuambia hivi mashabiki hawa wa Yanga na Coast walioungana kwa kuhakikisha Simba anakufa hapa. Sisi hapa leo tuko upande wa Simba. Baada ya hii game ya leo tutasimama na Coast kuelekea game zinazofuata. Lakini kwa leo tuko upande wa nani? Wa Simba kwanza. Alafu la pili, nataka niongee na watu ambao tulianza wote michuano ya klabu ya kimataifa ambao bado wapo. Umeelewa? Kuna watu tulianza Samahani, sina nia mbaya.
Nataka msengenye mtu sasa.
Alafu ndio mnukuu vibaya. Hii nchi tulianza watu wanne
Mashindano ya kimataifa.
kimataifa, wawili klabu bingwa, wawili shirikisho. CAF ndo wanaposti yale michuano.
Tena kama mtu unamdai laki, ukifika nyumbani kwake ukuna jambo nyingine, lete laki niende.
Sio na maji kunywa.
Lakini ukifika fika ukapewa juisi ya apple, ukapewa pilau, udai.
Kwa nini?
Sukari ushakarimiwa. Umekarimiwa tayari, utakuwa na nguvu gani?
Hiyo ina maana gani kwenye maana swali langu lile?
Na yangu wale wamevaa ngozi ya kondoo.
Kumbe ni chui.
Inapigwa simu tu. Inapigwa simu. Legezeni, maji yamejaa.
Si yale Mwambie jana ametokea pale Mwanza bana.
Maji yamejaa unga, yamejaa. Umeona? Legezeni, inalegezwa.
Kwa nini mlezi wa timu anakimbia?
Inakuwa hivi. Leo mimi nakwambia, mmetoka na manga, mmekuja saa 1 hapa.
Mlezi kwa nini ameondoka jana? Uongo mkubwa.
Mmekuja saa 1 hapa. Costa analala goli 3.
Asante sana mzee.
Kabisa tu ndio asili ya nyani ndio hao.
Njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa. Njoo mzee. Mzee,
Sasa mbona tumtambui ni Costa au ni Yanga?
mwananchi.
Mimi ni mwananchi.
Sasa mbona hujavaa jezi ya Yanga?
Ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja saa. Ngoja, sija ngoja, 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 ngoja. Ngoja, ngoja, nataka nikupikia kuingilia kwenye swali lako. Toa kofia kwanza, nikuone vizuri. Kumbe kijana bado mdogo. Jina lako nani?
Mimi naitwa Pancho Lambeu.
Shabiki wa timu gani kutoka wapi?
Mimi ni Yanga kindakindaki.
Kutoka wapi?
Mimi natoka Tengeru.
Jamani na joto au ni
Tengeru.
Ndio.
joto?
Haya, kabla jana kwa hoja ya mzee, jana mmeshinda goli 3, lakini tayari kunasemekana bwana wenye familia. Mkuu wa mkoa, turudi nyuma kidogo tupate picha nzuri. Kidogo kidogo jamani. Bwana mkuu wa mkoa alikaa pembeni akawapisha mfanye mambo yenu, wakati mkuu wa mkoa yule kwenye mechi na Simba alipeleka defender uwanja wa mazoezi. Umeelewa? Unaonekana bwana mzamini pale kwenye kifua cha jamaa familia. Inaonekana kama kuna mazingira hivi yamekuwa slope, ili nyinyi muende zenu mchukue mali wenu muondoke.
Unajua bro, siku zote mdomo ni nyumba maneno. Kwa hiyo kila mtu anaweza kuzungumza kile anachojisikia kufanyaje? Kuzungumza, kwa sababu Tanzania ni nchi huru. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kama uliangalia game ya jana, uliangalia yaani magoli yote sio papatu papatu.
Niangalia uzuri.
Yaani kwanza leo Dakika 70 zikipita hamna goli, tutegemee penalty. Penalty ni kitu cha kwanza hapo kitakuwepo. Alafu jana goli lilifungwa na Shadrack Boka, goli la kwanza. Ile goli golikipa yenyewe alishangaa sababu ajua anapiga Max Nzengeli, mpira ukapigwa. Magoli yote hamna goli la papatu papatu.
Tena kuna kwanza lalalamikiwa kama kapiga kabla filimbi yule. Yaani kipa anapanga watu anainuka tu kwa kinyavu.
Refari akishapanga ukuta. Refari akishapanga ukuta. Yaani tayari ile imesha, kwani Simba mara ngapi?
Iko namba ngapi ya sheria?
Yaani ile ni sheria namba 12 ya mchezo.
Namba ya sheria niko sheria namba ngapi?
Sheria namba 12 ya mchezo kwamba tayari ukuta ukishapangwa, refari tayari ile tayari imesharuhusiwa.
Nasemaje? Anapuliza firimbi hajapuliza.
Sasa leo tuhusike, leo tunahusika kwanza na
Alipuliza ndio ama hapana?